Baada ya mkoa wa Singida kutajwa kinara kuongoza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2021 kitaifa, SNADAREAL- TV imefika katika shule ya sekondari Mtinko, ambapo shule ya sekondari Mtinko ni miongoni mwa shule zinazopatikana katika mkoa wa Singida, na yeo pia imefanya vizuri katika matokeo hayo ya kidato cha sita. Hivyo basi, SNADAREAL- TV imefanya mahojiano na mkuu wa shule hiyo pamoja na diwani wa kata ya Mtinko, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu James Msikae Nkuwi, ni mkuu wa shule ya sekondari Mtinko. Shule ya sekondari Mtinko ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne tuna mchanganyiko wa watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume, lakini kwa kidato cha tano na sita ni watoto wa kiume tu peke yao. Na shule ina jumla ya wanafunzi 1042. Tunayo furaha kubwa sana baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka wiki iliyopita. Wanafunzi kwa waliofanya mtihani mwaka huu walikuwa wanafunzi 127. Wote ni wavulana. Na combination zetu ni HGK pamoja na HGL. Kwa furaha kubwa sana vijana wameweza kufanya mtihani vizuri na matokeo yamekuwa mazuri. Tumeweza kupata division 1, division 1 wanafunzi 61, division 2 wameweza kufaulu wako 63, division 3 wanafunzi watatu tu peke yake. Tuna furaha kubwa sana kipekee na washukuru viongozi wangu, afisa elimu wa mkoa Nelas Mlungu, pamoja na afisa elimu wangu wa wilaya ambaye ni Dorot Kobelo. Kipekee waweza kuwezesha haya matokeo kwa sababu mikakati tuliyowekeana mikubwa ilikuwa ni pamoja na mkoa wetu wa Singida kuwa nafasi ya kwanza kitaifa. Hilo ndio ilikuwa lengo letu kwa muda mrefu, lakini kwa mwaka huu tumeweza kufanikiwa na kuweza kufikia lengo hilo. Tumeyapokea matokeo haya kwa furaha kubwa sana kwa sababu vijana wengi waliamini mazingira kama haya hawawezi kufaulu vizuri, lakini kwa sasa wanafurahi, na hata wale waliochaguliwa mwaka huu kujiunga na kidato cha tano wameweza kupata moyo wa kusoma kwa nguvu zote. Na matarajio yetu ni wanafunzi wataendelea kufanya vizuri zaidi, na tuna uhakika tutaendelea kushikilia hiyo nafasi ya kwanza kitaifa kwa mwaka huu unayekuja. Pia kipekee ni washukuru walimu kwa ushirikiano wao mzuri walioweza kuwafundisha vijana, wameweza kushirikiana nao vizuri, kuwaelimisha nje na ndani ya darasa. Matokeo yake ndio hayo. Lakini pia kipekee ni shukuru pia uongozi wa bodi ya shule, na wao pia wameweza kufika mara nyingi hapa kuwaasa juu ya nidhamu na mambo mengine. Siri kubwa ni nidhamu na bidii ya kujisomea. Hilo ndio ilikuwa jambo la kubwa ambalo liweza kuwasaidia hawa kufaulu kwa asilimia kubwa, na kuwashauri na kuwaasa mara kwa mara imeweza kuwatia moyo hadi kufikia hatua hiyo. Kadhalika katika mazingira yetu haya, nashukuru pia wananchi. Wananchi pia wameweza kutatua changamoto ambazo ziko hapa shule. Hasa tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kutuhudumia kwa karibu zaidi na kusimamia huduma ya maji ambayo huko nyuma haikuwepo. Tumeweza kupata maji ya kutosha muda wote, vijana wametulia hapa shuleni. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo huko nyuma ilikuwa ni swala la umeme, lakini kwa sasa umeme uko vizuri. REA imesaidia na sisi tumepata umeme hapa shuleni. Hilo ni jambo ambalo pia imeweza kuchangia wanafunzi kufaulu kwa asilimia kubwa. Miundombinu yetu pia sio mibaya sana, ni mizuri, imeweza kutuwezesha kufikia hayo matokeo pia. Nashukuru pia serikali kwa kuweza kuendelea kutuamini sisi, hasa kwa mwaka huu tunaamini kufanya vizuri zaidi kwa sababu serikali imeanza kutujali sisi walimu na watumishi wengine wote kwa ujumla, tunaweza tukafanya vizuri zaidi.